Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanadi almuttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Tuendelea na sura ya An-Nisa. Leo tuko katika aya ya 95. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina, hawalingani, yani hawawi sawa wenye kukaa katika waumini, anil jihadi, wakaacha kwenda kwenye jihadi, ghairu ulil dharari, kwa wasiokuwa wenye madhara, ghairu ulil dharari, kwa wasiokuwa wenye madhara, waliokuwa wamepatwa na madhara. Walmujahidun, na wenye kupigana jihadi, hawezi kulingana hawa ambao waliokaa katika waumini wakaacha kupigana jihadi. Walmujahiduna, na wenye kupigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim, hawa wenye kupigana jihadi wamekwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Kuna kupigana jihadi mtu akienda yeye mwenyewe hana kipato, lakini akatiwa ndani ya diwani, ukitokea vita anakuwa yumo ndani ya msafara. Na kuna ambaye yeye hawezi kwenda, hana nguvu, lakini ana kipato, anasema mimi natoa hichi tuwasaidie watu waende katika vita. Hasa hawa yote mawili wao wanayo, wao wenyewe wameshiriki mkono vitani na wametoa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi ambao mmeamini, je, siwajulishi nyinyi kila ambacho kitawaokoa nyinyi na adhabu yenye kutia uchungu? Akasema nini Mwenyezi Mungu? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Mkapigana jihadi mkamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha mkapigana jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu, mkaingia mkashiriki kwenda vitani. Hasa na hapa Mwenyezi Mungu anasema la yastawi alqa'iduna minal mu'minin, hawalingani, manake hawawi sawa wenye kukaa minal mu'minina, katika waumini, ani jihadi, wakawacha kwenda kwenye jihadi, ghairu ulil dharari, wasiokuwa wale wenye madhara, manake birrafi, kwa kupita kwa njia rafu, ghairu sifa itakuwa ni sifa. Hawa alqaiduna wa minal mu'minina ghairu ulil dharari, wasiokuwa wenye madhara manake. Wanasbi, na kwa nasbi utasema istithnau min zamanatin au aman au nahwihi. Na ukisema kwa nasbi ukasema ghaira ulil dharari, itakuwa isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawavua wenye madhara. Kwa mfano Min zamanatin, kutokana na maafa, pengine kiwete hawezi kwenda, au mwenda wazimu, au ana mzigo, umefahamu eh? Hawezi kwenda vitani mtu akiwa na mzigo mwanamume, umefahamu eh? Udhuru huo, au yeye mwenyewe mwendo wake unampa tabu, kisha tena mpeleke vitani, au ama au upofu, yote katika maafa, au nahwi, au mfano hayo. Walmujahiduna, hawa wanaotajwa hapa waliokuwa wenye madhara au wasiokuwa na madhara. Walmujahiduna, na hawa wenye kupigana jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim, wakapigana vita kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao zikaingia uwanjani. Hawezi kulingana hawa, wako tofauti hawa. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wale wenye kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Karudisha Mwenyezi Mungu tena ala alqaidina, juu ya wale ambao wamekaa. Lakini hawa wamekaa kwa sababu gani? Lidhararin, kwa sababu ya madhara. Na madhara ni kama hayo yaliyotajwa, mtu kipofu, kapatwa na maafa, ana shalal, kapoza mwili, mfano mwenda wazimu. Mwenda wazimu hana taklifu, hawezi kwenda, zote ni nyudhuru hizo. Kipofu hawezi kwenda kwenye vita. Amewafadhilisha nini? Darajatan, fadilatan, fadila hii listiwaihima fi niyya, kwa kuwa listiwaihima fi niyya, kulingana kwao hawa watu wale wenye kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao zimelingana, wamelingana katika nia pamoja na nani? Hawa waliokaa kwa sababu ya nyudhuru, kwa sababu madhara, kwa sababu madhara. Kwa hivyo wapata madhara hawezi kwenda kwenye vita. Hawa Mwenyezi Mungu kafadhilisha daraja wa ziyadatan, na wa ziyadatin, na kwa kuzidi almujahidina, wale wenye kupigana jihadi bilmubashara, kwa sababu wao wamekwenda kuvaana na vile vita. Hawa wasiokwenda kwa sababu madhara yaliyowapata wamelingana na hao wenye kwenda kupigana vita kwa sababu ya nia, watapata malipo nao kwa sababu udhuru ndio umewazuia. Lakini hawa mujahidina biamwalihim wa anfusihim, wao watazidi katika hizi fadhila. Sababu gani? Bilmubashara, kwa sababu kule kuvaana kwenda katika vile vita kupigana. Wa kullan, na wote, minal fariqaini, katika makundi mawili, hawa wenye kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, na hawa waliokaa kwa sababu madhara yaliyowapata. Wa'ada Allahu alhusna, amewaahidi Mwenyezi Mungu aljanna, amewaahidi kuwapa pepo. Wafadhala Allahu almujahidina ala alqaidin, na amewafadhilisha Mwenyezi Mungu wenye kupigana jihadi juu ya wale waliokaa, lighairi dhararin, wamekaa hawana udhuru wote, hawana madhara yote, kama wanafiki vile. Ajran adhima, amewafadhilisha kuwapa malipo yaliokuwa makubwa. Wayubdalu minhu darajatin minhu, na uwekwa badali hii ajran adhima, hii badali yake ni hii darajatin minhu. Maanake Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kwa daraja nyingi kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizo daraja manazila ba'dhiha fawqa ba'd, ni hizo daraja baadhi yake ziko juu ya baadhi, minal karama, kutokana na kule kukirimiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa maghfiratan, pia Mwenyezi Mungu amewafadhilisha kuwapa msamaha, wa rahma, na rehma. Mansubani, hizi zimenasibishwa hizi maghfiratan na rahma bifi'lihima, kwa fili zake mbili, almuqaddari, zilokadiriwa. Maanake wa ghafar, ay ghafara lahum maghfiratan, Mwenyezi Mungu amewapa wao msamaha, wa rahimahum rahmatan, na awamarehemu kuwapa rehema Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu ghafura, ni mwenye kusamehe mno. Ghafura maana mwenye kustiri yale madhambi ya mja wake, na afua maana msamehevu mno. Ghafura mwenye kustiri mno madhambi ya mja wake akiastiri.
Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, manake hakuacha kuwa mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu mno, liauliyaihi, kwa vipenzi vyake, rahima, mwenye sikitiko mno, bi ahli taatihi, kwa watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa upo ndani ya taa unamtii Mwenyezi Mungu, jua kwamba Mwenyezi Mungu ni rahima mbika, yuko rahimu kwako sana tena muda wewe uko ndani ya taa. Tayib, qauluhu fadilatan, aliposema hapa kwamba fadala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina lidhararin darajatan, Mwenyezi Mungu amefadhilisha kwa daraja. Akasema Sheikh Ahmad, akasema Sheikh Jalaluddin Mahalli, akasema nini? Fadilatan, fadila hiyo, fadila hii ndio anasema qauluhu fadila, neno lake aliposema fadila, ay fil akhirah, katika akhira. Wal maana, na maana anna man taqaada anil qitali limaradhin wa nahwihi, aliyekaa kitako akawacha kwenda vitani kwa sababu ya maradhi aliyompata, wa nahwihi, na mfano maradhi pengine kiwete au na haya tuliyotaja, fahuwa naqisun anil mubashirina lijihadi, atakuwa ni mpungufu kwa wale waliokwenda kufaana na jihadi, pamoja kwamba yeye nia yake anataka kwenda, lakini kuna jambo limemzuia. Mpungufu wa nini? Darajatan, kwa daraja. Liannahum, kwa sababu wao, hakika wao, istawau maahum fil jihadi binniya, wamelingana na wao wale waliopigana vita, hawa waliokaa wamelingana na wale waliotoka kwenda vitani, wamelingana katika nini? Fil jihadi, katika jihadi, binniya, kwa nia. Wa innama, na hakika si lingine, zada almujahiduna bilmubashara, wamezidisha hawa mujahiduna waliokwenda vitani hawa kwa kule kwenda kuvaana, kuingia uwanjani kupigana vita. Wa kullu min alqismaini, na wote hawa katika hivi viganyo viwili, waadahu Allahu biljanna, Mwenyezi Mungu amewaahidi atawatia peponi katika pepo yake. Qauluhu aljanna, neno lake hii pepo, ay li husni aqidatihim wa khulusi niyatihim, kwa sababu ya uzuri wa akida yao hawakutetereka. Wakiamrishwa kwenda vitani wanatoka kwenda, wanatoa mali zao na wao wanakwenda. Na hao waliopata na madhara nafsi zao zinasikitika, wanahuzunika, lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya nyudhuru walizokuwa nazo. Wa khulusi niyatihim, na kutokana na kutakasika na nia zao. Nia zao ni safi kabisa, hazina malengo mengine, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, si kwa ajili ya kuonyesha kwamba mtu ni shujaa, au kwa kuonyesha kwamba yeye ana mali, au kwa kuonyesha kwamba yeye ana nguvu, au ana au. Tayib. Wanazala, na imeshuka, fi jamaatin, katika kundi, aslamu, walislimu watu hao, walam yuhajiru, na hawakugura, hawakufanya hijra, hawakuhama walipoamrishwa na Mtume sallam watu Waislamu wahame kutoka Maka waende Madina, hao wao hawakugura, hawakuhama. Sasa hii aya hii imewashukia wao watu hao. Wanazala fi jamaatin, na imeshuka katika jamaa, kundi la watu, aslamu, wamesilimu, walam yuhajiru, wala hawakugura, hawakuhama. Fakutilu, wakauawa watu hawa, yauma badrin ma'al kuffari, wakauawa katika siku ya vita vya Badri, ambapo vita kama hivyo vimepigana ndani ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi ngapi? 17. Fathi Maka pia ilipatikana ndani ya Ramadhani, sio? Lakini hii ndio vita vya Badri vimepatikana ndani ya mwezi 17 ndani ya Ramadhani. Hawa wakauawa katika siku hiyo, ma'al kufari, wameuawa pamoja na makafiri. Qawluhu faqutulu yawma badrin, ay wa hal matu usatan au kufaran, je, watu hawa waliouawa hawa sasa ambao wao walisilimu lakini hawakugura kutoka Maka kwenda Madina, na katika vita hivi wao waliuawa. Vipi watu hawa? Je, wamekufa hali ya kuwa ni wameasi Wamefanya maasi, hawakufuata amri ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, au watu hao wamekufa ni makafiri? Swali hilo limetupwa. Khilafu, kuna khilafu. Lianna alhijra, kwa sababu hijra kanat ruknan, hijra hii ilikuwa ni nguzo, au shartan, au ni sharti fi sihhati lislami, katika kusihi Uislamu. Ili mtu Muislamu kweli kweli, basi afate amri ya Mtume sallam, aondoke Maka aende Madina, awache mali yake, awache watu wake, afate amri ya Mtume sallam. Tayib. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, walam yuhajiru, wala hawakugura, hawakuhama, ni kutoka Maka kwenda Madina, ma lakum min walayatihim min shay. Anawaambia Waislamu anawaambia Waislamu Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yuhajiru, wala hakugura, ma lakum, hamuna nyinyi Waislamu ndio mnakutubiwa, min walayatihim, katika kuwatawalisha watu hao, min shay'in, kitu chochote, hata yuhajiru, mpaka na wao wagure wahame watoke Maka kwenda Madina. Wa hadha, na haya, kana qabla al-fathi, ilikuwa kabla fathi Maka, thumma nusikha ba'dahu, kisha kafutwa hii. Manake wale waliokuwa hawakugura kutoka Maka kwenda Madina walikuwa katika hali hii, lakini baada ya fathi Maka kisha pale ikafutwa na aya hii. Walqailu lihaulai, naam. Aya sasa naendelea mbele, nasema innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wamewafisha wao malaika, malaika wamewaua, maana wamewatoa roho watu hawa. Dhalimi anfusihim, watu hawa walikuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Sababu bilmuqami ma'al kuffari, kwa sababu ya kukaa pamoja na makafiri. Wa tarki hijra, na kuacha kugura kutoka Maka kwenda Madina. Wamekaa Maka pamoja na makafiri na watu wameamrishwa wahame, ni amri ya lazima mtu atoke kivyovyote aende zake Madina, ila wale waliokuwa wanyonge wamevuliwa mbele, kutakuja habari. Qalu, malaika hawa waliokuwa wakiwatoa roho watu hao ambao wamekhalifu kufanya hijra, qalu, wa malaika walisema, lahum, kuambia wao, muwabbikhina, hawa malaika hali ya kuwa wenye kuwatahayariza au wenye kuwatahayariza, maana kuwakemea. Fima kuntum, ay fi ay shay'in kuntum fi amri dinikum, nyinyi mlikuwa katika jambo gani? Yani katika jambo gani kuntum, mmekuwa fi amri dinikum, katika jambo la dini yenu. Hashia huku imetusaidia uzuri zaidi. Anasema ay akuntum mu'minina am kufara, nyinyi ni waumini au makafiri? Mbona mkufanya hijra? Malaika wanauliza, qalu, malaika wamesema, lahum, kuambia wale walioacha kufanya hijra, muwabbikhina, hadi kwa wenye kuwatahayariza, manake kuwakemea, au muwabbakhina, hadi kwa wenye kutahayarizwa kwa ismu maf'ul, muwabbakhina, hadi kwa wenye kutahayarizwa, au muwabbikhina, hadi kwa wale malaika wenye kuwatahayariza hawa nani walioacha kufanya hijra. Fima kuntum, ay fi ay shay'in, katika jambo gani, kuntum, mmekuwa nyinyi, fi amri dinikum, katika dini yenu, katika jambo la dini yenu. Manake akuntum mu'minina am kuffara, nyinyi mlikuwa ni waumini mkaacha kufanya hijra, au mlikuwa makafiri mkaacha kufanya hijra kwa makusudi? Na iko waumini kwamba basi wana nyudhuru za kweli kweli. Qalu, wakasema, mu'tadhirin, hali ya kwenye kutoa nyudhuru, kunna mustad'afin, sisi tulikuwa ni wanyonge, ajizina, tulikuwa wenye kuemewa, wenye kushindwa, an iqamati dini, na kusimamisha dini, fil ardhi, katika ardhi, katika ardhi gani? Yani ardhi Makka, katika ardhi ya Makka. Qalu lahum tawbihan, malaika sasa wanasema kuambia tena wao, alam takun ardullahi wasi'a, hivi haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kunjufu?
Fatuhajiru fiha, mkagura mkatoka Maka mkaenda kwingine. Kama mlikuwa ndio hamkuweza kwenye ardhi ya Maka kuisimamisha dini, na Mwenyezi Mungu anataka Muislamu asimamishe dini yake, Sasa kwa nini mmebaki hapo hapo? Alam takun ardullahi wasi'a, hivi haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu kunjufu? Fatuhajiru fiha, mkagura katika hiyo ardhi ya Mwenyezi Mungu mkaenda upande mwingine. Min ardhi al-kufri ila baladin akhar, mkatoka katika ardhi ya ukafiri yenye kufuru mkaenda katika mji mwingine pasipokuwa na kufuru. Kinyume ya hivi sasa Waislamu wanatoka kwenye miji ya Uislamu wanakwenda katika miji ya makafiri, alafu wanalalamika, wanasema hawapati uhuru na Uislamu wao, hawapati nyakati vizuri za kuswali swala zao. Mwenyezi Mungu hakubali mambo kama hayo. Muislamu yote anatakiwa mtuke. Tazama hawa wameamrishwa kugura hawa wamfuate Mtume sala mwende zao Madina. Kwa sababu gani? Kwa sababu Maka walikuwa hawana nguvu Waislamu. Sasa leo Waislamu wanatoka kwenye miji walikuwa wako huru. Kwa mtu ukiwa anataka avae nini hijabu, atavaa hijabu wala tusumbuliwe njiani kama tulivyo hapa kwetu sasa, alhamdulillah. Ataambiwa sehemu maalumu kwenye maofisi ukiingia kwa hijabu, lakini nje mwenyewe anatembea anafunga hijabu yake, hakuna anayemuingilia. Lakini huko kwenye nchi za makafiri ile hijabu inawakera, kwa sababu wana hawa wanataka kututawala sisi Waislamu. Kwa hivyo wanapata idhlali hawa Waislamu. Na pahala Muislamu akikaa katika nchi anapata idhlali, kudhalilika na Uislamu wake, anatakiwa ahame, asikae. Utamsikia anasema vipindi vya sala siwezi kufanya nikiwa kazini, kusali adhuhuri inanipita siku zote, basi itakuwa hivyo. Lasiri inanipita, jamaa wakubali kutoa ruhusa hawa, atakubali wapi? Ana habari gani? Ana dini yake, anatazama lake la maslaha, atazama maslaha yako. Ijumaa tunapata tabu, mara tunapata Ijumaa, mara hatupati. Ndio haya basi, huo si udhuru, atakuja kuulizwa mtu. Na hawa masuala haya yanawapata wakati gani? Wakati wanatolewa roho, malaika wanawaambia, wanawasimanga na wanawaambia maneno muwabikhina, hali kwa wenye kuacha hayariza fima kuntum qalu kunna mustadhafina, nasema sisi tulikuwa wanyonge, ajizina an iqamati dini fi al-ardi, ani ardhi Makka. Qalu lahum tawbihan, malaika kawaambia nao, kuambia hawa watu, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani haikuwa hii ardhi ya Mwenyezi Mungu kunjufu? Fatuhajiru fiha, mkagura mkahama mkaenda upande mwingine. Min ardhi al-kufri ila baladin akhar, mkatoka kwenye ardhi iliyokuwa kuna ukafiri mkaenda mji mwingine mkapata faragha kufanya ibada pasipokuwa na ukafiri. Kama faala ghairukum, kama walivyofanya wenzenu. Hao wenzenu waliotoka wakampata Mtume Madina, wametoka tu basi kama labda wafanya mandhari ndio kutembea, wamefuata amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallam, wameondoka kwa machungu. Mtu si msemo tunao Kiswahili, mtu ni kwao, lakini watu wameacha miji yao, wameacha nyumba zao, wameacha watu wao, wameacha mali zao, wakagura kwenda zao Madina. Hii ni fadhila kubwa za Muhajirina. Na kule Madina wakapokelewa na maanswari ambao ni watu wa maajabu kabisa, ambao hawajapata kutokea ulimwenguni watu kama hao, ambao wamewakaribisha akawapokea kwa mikono miwili, ala alaini waras. Mtu anamwambia chagua katika wake zangu wawili, mchague umpendaye, nitampa talaka, umchukue wewe umuoe, twende shambani kwangu, ardhi yangu ndio hii hapa, tugawane mimi nawe nusu binusu, au tizama pande gani linakutosha wewe. Sasa hivi ulimwengu nani atafanya mambo hayo? Mtu ana mali chungu mzima, pia anakuja kuichukua na mali ya mnyonge. Mtu ana mali chungu mzima, ana ardhi kubwa, ana pesa chungu mzima, milionea, lakini hatosheki, anachukua na cha mwenzake. Ndio aliyosema Mtume sallam, binadamu lao atapewa leo jangwa zima, bonde zima la dhahabu, kesho atataka awe anayo mawili. Akamalizia kusema Mtume sallam, hakuna kitakachomtosha isipokuwa ule mchanga wake atakitiwa kaburini, pale itakuwa kishatosheka, ule mchanga wake utakuwa umemtosheleza. Kwa hivyo hii ndio hali ya dini yetu ya Kiislamu. Tusione haya yamepita nyuma, sasa hivi hayapo, yapo kokote. Akijipeleka mtu Muislamu na Uislamu wake ukadhalilika, akiwa hapati faragha ya kufanya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, swala zake zinapotea, Somo yake, maana anasema sijui masaa mengi kulipo siwezi kufunga, nilemewa. Nani kwamba ujipeleke? Swala siwezi kuswali kwa sababu kazini kwangu sipewe ruhusa. Nani alikwambia ingie kwenye kazi kama hiyo? Malaika hawa wameuliza hali ya kuwa wakati wanatoa roho, basi anaambiwa alam takun ardullahi wasi'a, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu kunjufu, fatuhajiru fiha, mkagura katika ardhi hiyo, min ardhi al-kufri ila baladin akhar, kutoka kwenye ardhi ya ukafiri kwenda katika mji mwingine, kama faala ghairukum, kama waliofanya wengine wasiokuwa nyinyi. Kuna watu wamefanya hijra, wote wamefanya hijra, masahaba wengi walifanya. Sayyidina Umar ibn Khattab katoka, kuna watu wametoka kwa kificho, amejificha ficha mpaka afika Madina kwa taabu sana. Watu wamekwenda wengine kwa miguu, mnyama mmoja anakwenda kwa zamu mpaka akafika Madina. Wale kwenda Maka wanaona masafa ya gari kutoka Maka kwenda Madina. Unafikiri ilikuwa ni mchezo? Ukatufikia mpaka Uislamu sasa hivi kila kitu rahisi, alafu tunacheza nao Uislamu. Sayyidina Umar baada ya kuwa wale Makureshi wanatisha, wakimkamata mtu anafanya hijra watamuua tu. Yeye katoka akaenda uwanjani kwenye Al-Kaaba akafanya tawafu, kisha akatangaza pale, yoyote anataka kumwacha mkewe kizuka, anataka kuacha watoto wake mayatima, anifuate mimi kwenye jangwa hili hapa, naelekea huku Madina. Na Makureshi walikuwa wako majabari, lakini hakuna yoyote aliyetokeza akafanya ujasiri kumfuata Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kwa hivyo watu wamefanya, hata kama alikwenda kwa wanyama pia ni masafa mbali, hujui wamehama katika mwezi gani na hali ya hewa ilikuwa vipi, ikiwa joto inakuwa ni joto na ikiwa baridi baridi. Watu wamefuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tunabudi kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Muislamu anatakiwa akae katika dunia hii kwa hadhari kubwa. Lengo hatujaletwa katika hii dunia isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa kama unakuwa una nyudhuru zako baridi unajipangia nazo, mimi kwa sababu hivi, mimi kwa sababu hivi, basi ujue yanaweza kukutokezea haya. Ni hii habari inatisha sana. Faulaika, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faulaika, basi hao we ma'wahum jahannam, mashukio yao ni katika moto wa jahannam. Faulaika, basi hao we ma'wahum, hii kafu ya khitabu anakutubu Mtume sallam, basi bali ni khitabu na ya kila mtu hii. Faulaika, basi hao we ma'wahum jahannam, mashukio yao ni katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na ndiyo kuovu mtu akarudi katika moto wa jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Mtu akiingia ndani ya moto wa jahannam kaingia pahala pabaya. Moto huu moto ni moto hatari kubwa, na Mwenyezi Mungu ndio kaandaa mwenyewe kumwadhibu kiumbe chake aliyomuasi kumtia ndani ya moto. Sisi binadamu tumeharamishiwa kumwadhibu binadamu au mnyama yoyote kumtia moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la tuadhibu biadhabillahi, musiadhibu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu, nao ni moto. Watu jeuri walizokuwa nazo, basi katika jeuri hizo asije akaingia mtu kufanya mambo haya akamwadhibu kiumbe kumtia moto, ajue kwamba kaingia katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Na moto ni balaa kubwa. Alimamu Al-Hasan Al-Basri anasema, ma undhira shay'un adha minan nari, hapajahofishwa kitu ambacho kina utisho, lile jambo kubwa, balaa kubwa kuliko moto. Lao ingekuwa lipo jingine Mwenyezi Mungu angeliweka, lakini hakuna zaidi ya moto. Na kwenye moto hakuna kiumbe yoyote anaweza kustahimili moto. Katika moto hakuna kulala, hakuna mtu la yamutu fiha wala yahya, yuko kati na kati, mtu hajulikani yuko hai amekufa, yuko ndani ya adhabu. Adhabu ya ndani ya moto ni hatari kubwa. Na binadamu sisi Waislamu, sisi lazima tuwe na hadhari na moto. Na tukishakujua habari kama hizi, akija akatumbukia mtu ndani ya moto, naudhu billahi min dhalika, ataambiwa kwani hukupata habari wewe? Akija kushukia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kuna watu wamekaa humu duniani Qur'ani hawajui, sio tafsiri, kuisoma Qur'ani hawajui. Kuna watu Waislamu majumbani mwao hakuna Qur'ani, hakuna juzuu, wala hakuna msahafu, wala hakuna hata ukurasa mmoja wa sura ya Qur'ani. Wapo Waislamu hao, tunao sisi.
Lakini wanavyo vitabu vya kizungu vingi, manovel yale nini, makeseti mbalimbali ya habari mbalimbali wanavyo ndani ya majumba yao, lakini Qur'ani hawana. Sasa Waislamu kama hawa wachukue hadhari. Hii Qur'ani tunaisoma hii na tumekaa kuisikiliza tafsiri yake, tukisoma sisi tunatakiwa tuonyeke. Hizi habari kama hizi tulizosikia ni habari ambazo zinaweza kumpata mtu yoyote lao atakwenda kinyume kama hawa walivyokwenda kinyume. Sio kwamba labda ni stori za waliopita, sisi tena tuende namna tutakavyo. Faulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira, na ni uovu wa mtu kurudi katika moto wa jahannam. Tayib, illa almustadhafina, isipokuwa katika waliokuwa wanyonge, minarijali, katika wanaume watu wazima, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, alladhina, ambao manake wasaat masira hiya, uovu wa marejeo mtu kurudi, hiya kurudi katika huo moto wa jahannam. Illa almustadhafina, isipokuwa watu waliokuwa wanyonge, minarijali, katika wanaume watu wazima, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, alladhina, ambao la yastati'una hilatan, hawakuwa na uwezo wa kuwa na hila, hawakuwa na ujanja, hawana ujanja kuweza kufanya hijra. La quwwata lahum, hawana nguvu ala alhijra, ya kufanya hijra, wala nafaqatan, wala kutoa, walikuwa hawana uwezo kutoa, wala yahtaduna sabila, hizo ndio nyudhuru Mwenyezi Mungu azitaja, wala hawakuwa wenye kuongokewa na njia, yani tariqan ila ardhi hijra, walikuwa hawajui namna gani wapi waende Madina, Madina hawajui, hawana uwezo. Faulaika, basi hao we, asallahu an yafu anhum. Asa hii akisema mtu mwingine mimi na mwingine yote, huwa kwa maana ya taraji, kutarajia, huenda. Lakini hii maana akisema Mwenyezi Mungu au mtume wake sallallahu alaihi wasallam huwa ni hakika. Basi asallahu, hakika Mwenyezi Mungu, an yafu anhum, atawasamehe watu hao. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu afuwan, msamehevu mno, ghafura, mwenye kughufuru ya madhambi, mwenye kustiri mja wake katika yale makosa yake anafanya akamstiri. Naam, qawluhu min arrijali huwa ma ba'dahu bayanu lilmustadafin, wa dhalika, na hilo ka Abbas ibn Rabi'a wa Salima ibn Hisham wa ghairihim, na wengineo. Wa qawluhu wa nisa wal wildan, qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema kuntu wa ana wa ummi min almustadafina min an-nisa'i wal wildan. Sayyidina Abdullah bin Abbas anasema mimi na mamangu tulikuwa katika wale wanyonge waliowataja Mwenyezi Mungu, minan nisa'i wal wildan. Maana mama yake alikuwa katika hao an-nisa na yeye ndio katika wildan, alikuwa bado mdogo Sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhum. Faulaika, basi hao we asa Allahu an yafu anhum. Asa fi kalamillahi bimanzilati tahqiqi. Hii asa katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo katika daraja ya tahqiqi, ni hakika. Liilmihi, kwa sababu ya kujua kwake Mwenyezi Mungu, biawaqibil umuri, mwishoni mwa mambo. Anajua hawa waliokuwa na nyudhuru, kawatajia hizo nyudhuru ni wa kweli hawa, anajua mwisho wao watakuwa na imani yao sasa, wa kudrati, na uwezo wake, ala kulli shay, jua kila kitu. Wa amma fi kalami ghairi, ama katika maneno ya mtu mwingine sio kwa Mwenyezi Mungu wala mtume wake, huwa nini? Faliraja, inakuwa kwa rajaa. Manake tunasema huenda. Kwa sababu gani? Ni jahili, kwa sababu mtu kujingikiwa kwake, huyu anasema biawaqibil umuri, mwishoni mwa mambo, wa ajizi, na kuemewa kwake, hajui mwisho itakuwa vipi jambo. Tayib, tukomee hapo, tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Waman yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a waman yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allahi Wa kana Allahu ghafuran rahima. Tutakuja kuondokea hapa inshallah taala, na leo ni Ijumaa, kawaida huwa tunasoma Yasin, kwa hivyo tunafunga kati kidogo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.